Mambo vipi mwananchi, hapa ni KMC Complex na umemalizika mchezo wa Young Africans dhidi ya mabingwa wa Safari Lager Cup na Yanga ameibuka ushindi wa goli 1-0 huku mchezaji bora wa mchezo huu akiwa ni Juma Popo, mchezaji ambaye project yake mpaka kufika Young Africans imetokea kwenye tamasha lililofanywa na mchezaji wetu Khomeini Abubakar, golikipa wetu kule Kibaha, na akapata nafasi ya kuonekana na rais wa Young Africans akampa nafasi ya kuja katika kikosi cha timu yetu ya vijana kuweza kuonesha kile ambacho alichonacho. Leo ameibuka mchezaji bora wa mchezo huu. Juma Popo, hongera sana kwa achievement kubwa uliyoipata.
Shukrani brother.
Unaweza kuelezea nini safari yako kutoka Kibaha kwenda tamasha la Khomeini mpaka leo hii kuwa nyota wa mchezo, kunyanyua kombe?
Shukrani sana brother. Safari yangu ni bado siwezi kuzungumza sababu bado nilikuwa naanza kujitafuta. Ila nawaahidi mashabiki zangu na watu wanaonisupport wasichoke, wasikate tamaa kwa sababu nilikuwa naanza kujitafuta. Na ahidi kitu kikubwa kwanza kile anachoniagiza nitatimiza, pia nitapambana kadri ya uwezo wangu nitaonyesha. Wameniamini mimi nitajiaminisha kwao.
Rais wa Young Africans amekupa nafasi ya kufanya hicho ulichokifanya siku leo. Unadhani umelipa ile imani ambayo amekupa?
Sasa hii bado sijalipa kitu ambacho nitarajia kumpa, ila bado ni anapambana, ila namuahidi asitoke asikate tamaa, niamini kama hivyo niamini, pia nitapambana, nitaonyesha nilichokuwa nacho. Ndio kama mechi yangu ya kwanza nimeingia leo, nimeingia kwenye timu kwamba nina wiki na mazoezi bado na join nao. Sasa nikipata nafasi nyingine, nikipata mechi nyingine mbili tatu mbele hapo, nitaonyesha zaidi nilichokuwa nacho, zaidi ya hiki.
Juma, umecheza leo na Sure Boy, umecheza na Kibabage, umecheza na Dennis Nkane, wachezaji ambao pengine hukuwahi kucheza nao kwenye timu moja. Umepata nini leo kwenye kari yako ya mpira wa miguu experience?
Kiukweli ni vizuri, leo nimepata experience kubwa sana, pia nimejipata utulivu, pia nimejifunza vitu vingi kwa kupitia wao. Sababu kwa vitu wamenizidi, nilikuwa siwezi kufikiria kucheza nao. Leo nimecheza nao, kuna baadhi ya vitu wanavifanya mimi nimeviiga, pia nimevikopi kama mchezaji, pia nitafanyia kazi, nitafanya mazoezi.
Umepata tuzo ya mchezaji bora wa mechi leo. Tuzo hii unaipeleka kwa nani?
Na mashabiki na watu walionisupport, hii ni zawadi yao. Sasa mimi nimepata, mimi ni zawadi yao, nitawakabidhi, leo tutajua tunachokifanya. Chote zawadi.
Mimi nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Shukrani brother.
Asante sana.